Wilayani Magu mkoani Mwanza wameliomba jeshi la polisi wilayani humo kudhibiti makundi ya vijana wilayani humo ambao huwavamia na kuwapora vyakula ikiwemo unga pindi wanaporejea nyumbani baada ya kufanya manunuzi. Taarifa ya Sara Onesmo kutoka mkoani humo inasomwa na Jacqueline Kombe kwa ufafanuzi zaidi.
Ni wilaya ya Magu mkoani Mwanza ambako wazee hawa wanakutana na shirika la kutetea haki za wazee Maperese pamoja na viongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Lengo la mkutano huo ni kuwasilisha kero zinazowakabili ili ziweze kupatiwa ufumbuzi pamoja na kubainisha vipaumbele vyao. Moja ya kero ya wazee hao ni vitendo vinavyofanywa na baadhi ya vijana wilayani humo vya kuwapora vyakula wakati wakitoka kwenye manunuzi.
Kwenye kata zetu huko wazee walio wengi wanalala njaa, lakini hawezi kusema. Mzee akienda kusaga unga siku hizi, ukipita lazima upite unajificha. Njiani unanyang'anywa, unaulizwa una nini humo? Ukituma mtoto anaambia leta nichote kidogo.
Sisi tunawaambia nyinyi kama serikali, na mtoe kilio chetu, mlament kwenye serikali, serikali isikie. Wazee hawana nguvu, wazee hawana kipato, tuone namna ya kuwasaidia wazee.
Julius Mwengela ni mratibu wa shirika la kutetea haki za wazee la Maperese wilayani Magu, akisema ipo haja ya kuundwa mabaraza ya wazee yatakayowasaidia kutatua changamoto zinazowakabili katika maeneo yao.
Asilimia 54 ya watoto yatima Tanzania wanatunzwa na wazee. Sasa unapozungumza mzee, umezungumza mtoto yatima ambaye anashughulika naye. Na hii si ukweli unaopingika. Ukienda kijijini, ukimkuta mzee utakuta na wajukuu.
Mwakilishi wa mkuu wa polisi wilayani Magu, mkaguzi Adam Robert, ameeleza kuwa jeshi la polisi linaendelea kuhamasisha elimu ya ulinzi na usalama kila kata na vitongoji ili kudhibiti matukio ya uhalifu.
Zamani tulikuwa tufanye hivyo, lakini tangu mwaka 2006 tukaona kuna haja ya kuishirikisha jamii katika miradi ya ulinzi na usalama.
Katika kikao hicho kilichowashirikisha madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Magu na shirika la kutetea haki za wazee wilayani humo, wazee hao wameomba vipaumbele vyao kuingizwa katika bajeti ya halmashauri hiyo.